Mtazamaji mbele ya runinga ulipo, amjambo. Upande wa kamera tunasaidiwa naye Sharmachi Fuliru Waganze. Jina langu Natasha MINGU Andrea. Nina matumaini kwamba uko mzima wa afya buheri. Habari kamili. Upande wa Burundi wamefungua mipaka yao ya Gatumba ni tangu jana siku ya Jumanne majira ya asubuhi, ambako kulionekana wingi wa watu pamoja na vuta ni kuvute za magari kujielekeza upande wa Burundi. Iliyo ni kisha kikao kilichoendeshwa na sekta ya afya kwa ajili ya kufuatilia mambo ya wimbi la COVID-19. Amri moja imetolewa ni dola za Marekani 30 kwa yoyote atakayependa kujielekeza Burundi, sababu atakuwa anapimwa wimbi hilo la COVID-19. Wanabunge jimboni Kivu ya Kusini pamoja naye tuzo la amani 2018 Dr. Denis Mukwege wameonekana kuendesha kikao cha maongezi, kikao ambacho maongezi mengi yalionekana kuongozwa naye Dr. Denis Mukwege, maongezi yaliyokuwa nagusia namna gani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakuwa ikiendelea. Hasa zaidi waligusia swala la maneno machafu yaliyotolewa naye Rais wa Rwanda upande alipojielekeza Ufaransa kuhusu mauaji yanayopitikana mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku akizingatia kwamba Kongo hakujawahi kuendeshwa mauaji. Dr. Denis Mukwege anadhani kwamba ni muda wa Wakongomani kusimama kwa pamoja ili kuweza kukomeza wale wote wanaopenda kuleta vurugu mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuonesha kwamba tuko nchi ya udemokrasia. Habari zingine ni kwamba tarafa la Fizi limepata kamanda mpya ambaye anajulikana kwa jina la Patrick Opia. Huyo amemgomboa madarakani anayejulikana kwa jina la Dieudonne Muhima ambaye aligombolewa na Patrick. Huyu atakuwa akisimamia ngome la jeshi la 12 kama tulivyojulishwa naye Dieudonne Kasereka, mnenaji wa Sokola ya pili kusini mwa Kivu ya Kusini. Anajulisha kwamba yote yameendeshwa na tayari kubadilishiana madaraka kumeendeshwa na vyote vimesimamiwa naye General Gabi Botwana, huku akiheshimu maneno yake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika la rahia miungano mbalimbali jimboni Kivu ya Kusini wamepiga goti tangu jana majira ya asubuhi mbele ya Institut Francais mjini Bukavu. Hawa wanaomba masambo ya hadharani iweze kuendeshwa dhidi ya wale wote ambao wamesha kuendesha mauaji mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mwaka 1993 hadi 2003. Wale wote walioendesha mauaji mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waweze kulipa kulingana na makosa yao, kwa sababu wa mafamilia za waanga wanakuwa wakihitaji haki iweze kutendewa. Adrie Zawadi ambaye ni presidenti wa shirika la rahia jimboni Kivu ya Kusini anajulisha kwamba ni lazima haki iweze kutendewa. Hasa zaidi anaomba vile vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kufuatilia maswala yaliyosemewa naye Paul Kagame, rais wa Rwanda, kuhusu mauaji ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ila vile vile waweze kukomeza kabisa mambo ya mauaji na kuleta amani mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Adrie Zawadi amejieleza.
Sisi kama wa victime wa hiyo ma acte de violence zote, hiyo ma crime zote zimefanyika hapa, tulipenda leo kuandamana hapa kupinga wale watu wote wanaosema kama sisi hatujawahi kuuawa. Rais wa Rwanda alikuwa Ufaransa, na huko Ufaransa akasema kwamba hiyo genocide yenye kuwa mu rapport mapping ni uongo mtupu, yeye haaminie hiyo, na ametukana Prix Nobel wetu Dr. Denis Mukwege akisema kwamba Ni mutu banayetumikisha tena, hiyo nayo ni mazarau ku peuple congolais, na tunapinga ile yote. Tunalomba communauté internationale iweze kushimika mbio iwezekanavyo Tribunal Penal International ili iweze kuhukumu wale warugaruga waliotokea Rwanda na Uganda wakatua Kisangani, wakatua Nord Kivu na wakatua Sud Kivu. Ya pili, tunalomba waweze kusécuriser prix Nobel yetu Dr. Denis Mukwege. Gouvernement congolais yetu ijue kwamba diplomatie haiko prime watapatia baagresseur yetu na wale waliotuua, hapana.
Hali haikuwa nzuri mchana wa siku ya pili upande wa Luvungi mnamo tarafa la Uvira. Hiyo ni kisha mauaji yaliyoendeshwa dhidi ya kijana mmoja wa mahali ambaye aliondolewa maisha naye askari jeshi wa taifa, kama tulivyojulishwa naye Andre Biadunia ambaye ni presidenti wa shirika la rahia upande wa Uvira, anajulisha kwamba marehemu walianza mabishano na askari jeshi huyo mnamo eneo la kuuzishia pombe la mahali, na kisha hapo mabishano yalionekana kuendelea. Askari jeshi huyo alitoka nje na kurudi, ni pale alikuja na risasi na kumfyaturia marehemu ndani ya kichwa, na huyu alionekana kupoteza maisha hapo hapo. Na kwa ngambo yake Dieudonne Kasereka anayehusika na kutoza habari za jeshi jimboni Kivu ya Kusini hajulishi kama ni jeshi ndiye ameuana, bali anajulisha kwamba ni kikundi cha watu wenye kumiliki silaha. Ila habari hiyo tunajulishwa na shirika la raia kwamba aliondoleana maisha halikuwa jeshi. Utakumbuka kwamba ripoti za jeshi kuondoleana maisha mnamo bonde la Ruzizi zinaendelea kuongeza idadi yake. Shirika la raia linaomba viongozi waweze kufuatilia vizuri swala hilo. Aliyefariki alikuwa kiongozi wa madereva watembeza pikipiki, ila vile vile kuna mtumishi mmoja wa shirika la akiba na mkopo la mahali ambaye alionekana kuumia vikali. Wakaaji wa jimbo la Kivu ya Kusini kwa wingi na mji wa Bukavu kwa upekee wanaalikwa kuwa wanafunika vyakula kipindi hichi ambacho tunaenda kukumbatia mambo ya vumbi, ili kuweza kuepusha wakaaji na magonjwa ambayo yanaweza kusababishwa na vumbi, kama walivyojionea wanaripota wa redio televisheni Ngoma ya Kivu. Mnamo maongezi na watu mbalimbali wanajulisha kwamba hauwezi ukatembea meta 10 mjini Bukavu bila kuona vyakula vinawekwa hadharani tena kwenye udongo. Ila vile vile eneo zote kunako hata soko bandia kuna hali hiyo ya kuweka vyakula hadharani kwenye udongo. Wadadisi wa mambo dhani kwamba viongozi wangeweka kamati ya kiafya ili iwe nafuatilia swala hilo kwa ajili ya kuweza kusaidia wachuuzi wajue namna gani ya kuweka vyakula vizuri. Maisha ya wakahaji wa Aveni Chibera mnamo kata Nkafu inakuwa katika hali isiyokuwa nzuri kama walivyojionea wanaripota wa redio televisheni Ngoma ya Kivu. Wengi wanaonekana kujenga, ila eneo wanazojenga ni eneo lisilokuwa sahihi kwa ujenzi, ni eneo hatari. Lakini mshangao ni kwamba wengi wanaendelea kupandisha magorofa ya matofali pamoja na mbao, ijapokuwa nyumba zingine tayari zinaonesha mistari ya kutaka kubomoka. Watu uzani kwamba serikali ingefuatilia swala hilo kwa sababu kuna eneo ambazo tayari zimeshazika watu, ila mshangao ni kuona wengine wanaendelea kujenga eneo hilo, na wadadisi wa mambo zani kwamba maisha ya wakaaji ndiyo yanaendelea kuwa hatarini. Wazaliwa wa Bunyakiri mnamo tarafa la Kalehe wanaendelea kupiga yowe kuhusu kuwepo kwa mpaka unaoonekana vizuizo upande wa Bitala pamoja na ngambo za Chivanga, ila vile vile upande wa miti kuna kuwa pale bariere ama mipaka ambayo imeota upande huo, na wanaokuwa wakilipiza kodi hiyo hawajulikani na serikali, bali wanakuwa wakijipiga kifua. Tulipojadiliana naye Dunia Buhenge anajulisha kwamba watu wao hawana hata vifaa vya kujenga barabara ama hakuna hata kitu chochote cha ukarabataji wa barabara ambacho kinakuwa Kikionekana eneo hilo, ila mshangao ni kwamba wanakuwa wakiomba, ukiwa na lori kubwa unalipa pesa za makongomani 20,000 na ukiwa mtembeza pikipiki unalipa pesa za makongomani 500, swala ambalo wanaona kama vile ni magendo.
Na nimekuja hapa ni kutokana na hali ya usalama udogo ambao umeletwa na kundi kimoja kia association ambayo inaita IATO, ambayo imeunda barabara barriere kwenye barabara nambari 3 ambayo wameanza kufanya perception ya taxe ya péage route ambayo ilikuwa tayari imekataliwa na chef de l'etat kwa hii muda wote, na wanalipisha kwa kila gari 20,000 za kikongomani kwa kila gari, na kwa kila moto wanalipisha 500 francs. Na kama unaangalia kwa hiyo njia inaharibika sana ya Bunyakiri, hakuna cantonage, hakuna chochote. Kwa siku moja tunaregistre zaidi ya mamoto 200 pikipiki ambazo zinaenda huko, gari zaidi ya 40, na hizo pesa inakuwa sasa miezi miwili wanaendelea kukula hizo pesa za raia, wakisumbua wa raia, hata kutia mamisumari kwenye barabara wanaanza kusumbua raia. Sasa mimi naomba kwa liwali wa Kivu, kwa sababu rais tayari amevunja barabara péage route na amevunja mabarieri zote kwa nchi yote kwa muda. Naomba liwali wa jimbo aitishe ili kikundi ya association na maservisi za leta, maservisi za renseignement na kadhalika, waitishe kiongozi wa ile association YATO, wamuulize kwa ruhusa gani anaweza kafanye barabara kutia barriere na kuanza kulipisha taxe ya péage route.
La ziada tuna hapo, ndipo tunatamatisha matangazo Swahili kwenye runinga. Shukrani zimwendee vile vile aliyetuweka nyuma ya kamera ambaye anaitwa Sharmachi Fuliru Waganze. Msikilizaji, watu wao wanayetutazama kwenye YouTube, Mungu akubariki.